God, give me this Medi, please. He is shy and I like shy men.
Shangoma mpenzi wangu. Ah, umekuwaje? Eh? Umekuwaje mpenzi wangu? Simu moja ulikuwa ukipokea. Sasa hivi hamna kabisa. Napiga simu hadi mara ngapi hamna kitu. Hapa kuna kitu. Kuna kitu. Huyo Sundi lazima ameenda kumfanyia huyu mwanaume kitu. Huko kijijini alikoenda. Lazima kuna kitu atakuwa ameenda kufanya. Yaani na wasiwasi na yule mama yake. Anaonekana ni mchawi yule mama. Kuna kitu atakuwa ameenda kumfanyia. Haiwezekani. Mimi ndo Minza. Ngoja nimpigie mama yangu. Ngoja nimpigie mama yangu. Mama kuna kitu atakachonisaidia. Kuna kitu mama atanisaidia. Naamini atanisaidia. Ngoja nimpigie. Mama mwenyewe apokei. Ngoja nikae kwanza. Unaiti. Halo mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Hujambo? Za huko mjini?
Mama, yaani huku nusu nzuri, nusu mbaya, ni 50 kwa 50 mama yangu.
Unaniogopesha mwanangu. Nini tena?
Mama, ni kuhusu huyu Sundi, ni kuhusu huyu Sundi mke wa Ishengoma. Yaani mama, nahisi mamake ni mchawi kabisa, ni mchawi kabisa. Yaani tangu Sundi alivyorudi huku, Ishengoma amekuwa hanisikilizi kabisa mama yangu.
Binti yangu, unajua sikuelewi. Wewe una mme wako na Sundi ana mme wake. Iweje tena utake pesa za mme wa Sundi ili hali na wewe una mme wako?
Mama, wewe uelewi nini? Huyu mke wa Sundi mama amekuja kufanyia kitu na mama yake. Yaani kuna kitu amekuja kufanyia na mama yake. Haiwezekani mama, mimi Sundi alikuwa, Ishengoma alikuwa ananisikiliza kabisa. Lakini sasa hivi hanisikilizi, hanielewi kabisa.
E Mungu wangu. Ina maana unamaanisha?
Mama uelewi nini? Mimi na mahusiano ya siri mama, sikiliza mama, mimi na mahusiano ya siri na Ishengoma. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ananihudumia, alikuwa akinipa hizo pesa. Hata vile zawadi nilizokuwa nakuletea mama, ilikuwa ninapata hizo pesa kwa huyu Ishengoma. Huyu mkwe wako mama hana hizo pesa za kufanya upate hizo zawadi.
Ya Rabbi toba. Eh?
Mama nini? Mama nini? Yaani mama nakwambiaje, sikiliza sasa nikwambie kitu mama yangu. Nisaidie hivi, fanya hivi. Leo utoke hapo uende kwa mamake Sundi, umpeleleze ujue kwa mganga gani mtoto wake amempeleka, ili na wewe nipeleke na mimi ukanifanyie kitu, ili mama tuweze kula zile hela. Mama upende tu tunafaidi jamani.
Binti yangu, unajielewa lakini unachokisema? Mume wa mtu. Halafu unaongea utafikiri ni vitu vya kawaida kabisa. Utafikiri unachokifanya na unachokisema ni cha kawaida eh? Mama Minza mie. Nimekosea wapi mimi? We binti wewe.
Wewe unataka nini? Sasa wewe mbona unaniambia hivyo? Yaani tafikiri mimi ndio nilikunywa juisi yake yani. Eh? Wewe kama unataka juisi muite. Lakini sasa hili ni juu yako. Maana sasa wewe leo una hela.
Yaishe basi, yaishe. Acha nimuite. Wewe juisi.
Karibu kaka, karibu juisi.
Asante.
Kaka Medi, samani, maana bila kuniokoa nadhani lifuvu lingefika chini. Sidhani kama ningekuwa hapa. Nadhani sasa hivi ningekuwa ICU.
Asante sana.
No, no, no. Usijali. Wewe ni mwanamke. Alafu ni wajibu wangu kulinda. Sawa mama. Haujaumia?
Hapana, sijaumia. Nashukuru. Samahani lakini. Kaka Medi, naona juisi imemwagika. Naomba hii juisi iliyomwagika iwe tu juu yangu. Nafanya kama tu ajali kazini.
Ah, no, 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 no. Usifanye hivyo tafadhali mama. By the way, unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Fina.
Oh, Fina.
Yeah.
Una jina zuri.
Asante.
Ah. Uko sawa?
Yeah, mimi niko sawa. Nashukuru kaka Medi.
Ila mama, kumbe mama mimi nimegundua mama unipendi. Mamangu unipendi kabisa. Bora hata angekuwa babangu. Hivyo mama, mbona kuna wenzangu wanasikilizwa na mama zao? Wengine kama mama zao wamekufa huko kwa makaburini wanaliwa na funza, lakini bado wanawaombea. Mama, ni lini unakuja ukawa unisikilize mimi? Ha? Nini ni mamangu? Mama, mimi mwanao nitakufa. Mama, nikimkosa ishi ngoma nitakufa. Mama, siwezi ishi bila yeye.
Nakupenda mwanangu, ila sikujua ushetani unaoendelea huko mjini.
Nishajua mama hata unipendi. Yaani mama hata unipendi. Mama hujaenda kunisikiliza hata siku moja. Ni mama mimi kila kitu ninachokifanya mama hata unielewi. Yaani mama, na mabinti wenzangu na wako hivyo hivyo mama.
Sawa mwanangu, nitaenda kesho, ila binti yangu.
Mama, fanya uende saa hivi. Kwani kwa kina Sundi kumekuwa Ulaya mama, naomba uende saa hivi.
Hivi unajua mama Sundi ni mshikadini sana. Halafu sasa ni mwenyekiti wetu wa WAWATA parukia. Naanzia wapi kuanza kumdadisi mambo ya waganga wa kienyeji? E Mungu wangu.
Hivyo mama, hivyo angekuwa mshikadini mama angekuwa mchawi kiasi hicho? Eh? Mshikadini anampeleka mwanae kwa mganga. Mshikadini huyo? Mama, hakuna dini. Yaani mama hakuna dini. Mama amini kwa hamna dini. Mama nenda saa hivi, nenda mama yangu. Nitakufa mwanao mama. Yaani mama nikimkosa ishi ngoma mama nitakufa. Mama nitakufa. Mama, kwani kwa kina Sundi kumekuwa Ulaya mama, nenda saa hivi mama, nenda leo. Ah! Kakata. Sasa huyu mama kwa nilivyomtisha hivi, najua tu lazima ataenda. Lazima ataenda. Hasa nasema hivi, huyo Sundi kumbe anijui mimi eh? Hanijui eh? Mimi nitafanya kitu. Mimi ndo mtoto wa mjini. Yaani hawezi kunichezea. Hizo hela za bwana yake tutakula wote, kila kitu tutafanya wote. Akininepa yeye, lazima nianze mimi kwanza kunenepa ndo atafuata. Anijui mpumbavu huyu.
Basi naomba nikupatie juisi nyingine kama hutajali.
Hii juisi iliyomwagika atakulipa mfanyakazi mwenzangu kama alivyoahidi yeye, si ndio? Lakini hii juisi unaotaka kunipatia saizi nailipia mimi.
Kaka, haina haja.
No, no, no. No, no. Ukikataa pesa yangu na mimi sitakunywa juisi yako.
Basi naomba nikupatie juisi nyingine.
Sawa.
Juisi ya kwa kaka Medi. Karibu sana.
Asante. Asante sana.
Asante.
Haya, sawa.
Nashukuru.
Fina, hata kama juisi ya kwenye kontena nzima ingemwagika, mimi natumai kabisa Medi angelipa.
Abe kakaangu.
Navyomjua rafiki yangu. Ah, walai, yote angelipa.
Umeanza sasa, yote mtokea wapi ndugu yangu? Eh?
Medi. Wewe mtoto wa kiume bana. Eh? Wewe mtoto wa kiume, eh? Wewe hujaona binti alivyokuwa amelegea mikononi mwako nini eh? Ukamshika hivi afu unaona jicho anavyo nani kama vile mlevi kashalewa kama bia tatu hivi eh? Yaani mtoto analembua vibaya. Wewe vipi wewe? Eh?
Hebu acha ujinga bana. Fanye kazi hapo, acha hizo mada zako.
Haifanya kama mnazo, eh?
Wewe nimeoa mimi wewe.
Unasemea mke, wewe hujaona pisi hiyo? Eh? Senyewe imenyoka ila umezingua kitu kimoja. Hata namba hujachukua ndugu yangu. Ah, azingua.
Wewe haya.
Mbao hizo mbao malizie kuzitoa hapo.
Sawa, haina noma.
Eh, tuwai kufunga.
Mbao natoa lakini siku nyingine naomba uchukue.
Jamani mashoga zangu. Juzi bosi aliniita akasema siku hizi tunafanya vizuri, yani wateja wanazidi kuongezeka. Ila sasa mashoga zangu, tuongeze juhudi tusije tukamwangusha tena bosi wetu. Si mnajua tena.
Hilo nalo swala shoga yangu. Alafu sasa una taarifa pambe mama?
Taarifa gani hiyo?
Kim mama katuletea dancers wa kiume.
Umesemaje wewe?
Nimesema Kim katuletea dancers wengine wa kiume.
Kim anachokiongea Zari ni cha ukweli au?
Yeah, ni kweli. Kwani si unakuja kufanya kazi tu? Alafu acha hizo negativity zako bwana. Wapokee. Na umesema leo nakuja ili waje kukuona tuje tuongee.
Wewe yani unachokiongea hakiingii kabisa akilini mwangu. Eti waje wasijui kukuona sijui. Siku hizo unajifanya kiongozi humu ndani. Yaani kinachokufanya unatoa mguu hapa unaenda sijui kutafuta hao madancers wa kiume bila kunipa taarifa mimi kiongozi wako. Au ndo unataka kuwa kiongozi? Sema mama, sema kama unataka kuwa kiongozi.
Tasha. Sitaki kuwa kiongozi. And I'm not interested in huo uongozi wako. But wanakuja kwa ajili ya kazi tu. Unaelewa? Tatizo lako wewe ni unaweza tu masuala ya kutongozana tongozana basi.
Hivi Kim, wewe unajua wanaume wewe? Yaani umeenda kuwatafuta, wamekudanganya danganya eti tunakuja tu sijui kwa ajili ya kazi. Unajua wewe wanaume? Ngoja kitakacho kuja kuwakuta. Alafu nisikilizeni. Kama mmeona mmeshindwa kufanya kazi, hamwezi kufanya kazi bila hao madancers wa kiume hao. Mlango huo, ondokeni.
Jamani, Shengoma naye toka ingie kwa rafiki yake arudi. Ngoja nimpigie shoga yangu Minza hapa tupige story mbili tatu.
Huyu mdada naye anapiga anataka nini sasa hivi?
Hello.
Niko poa shoga yangu. Vipi shemeji na mtoto anaendeleaje?
Si tuko poa kabisa yani. Nipo na wewe shemeji yako hapa alikuwa ananielekeza kuendesha gari ila kasimama hapo amsalimie Aaron rafiki yake. Kwa hiyo nikasema napomsubiri hebu nikutafute tuongee kidogo, nimekumisi. Shemu wa jambo lakini.
Naendelea vizuri. Sema ametoka ameenda kazini. Sina jua tena na mimbao mbao yake.
Sasa rafiki yangu, yaani sijui niseme najuta kubeba mabegi yangu kwenda siku zile nyumbani au niseme namshukuru Mungu. Maana toka siku ile mume wangu amebadilika. Hivi unaelewa maana ya Shengoma kubadilika? Amekuwa mwanaume ambaye nilikuwa nikimuomba Mungu kila siku. Yaani sasa hivi ananipenda kuliko alivyowahi kunipenda toka anioe jamani.
Lete story shoga yangu.
Unajua kanaambia nini? Yaani sasa hivi kanaambia kila weekend tutakuwa tunaenda zetu beach. Kanaambia sasa hivi sipaswi kupika mtoto wa kike weekend. Kwa hiyo kila weekend tunaenda kula beach. Mama upo? Nini tena rafiki yangu? Umekutwa na nini?
Amna, nilikuwa tu hapa natafuna tu jojo, sinajua tena ndio ameniletea hizo shida.
Nilisema mimi mwenzetu.
Na nikakuelezea Zuu mimi jamani.
Nyie wawili nyie mliongea nini na kukolezea? Kumbe mimi nikiondoka humu ndani mnakaa mnanijadili jadili, mnanisengenya sengenya wambea wakubwa nyie. Hebu msemeni hapa mlichokiongea.
Tasha mamangu, wala hata sio hivyo unavyofikiria. Sisi hapa tulimwambia huyu hutokubaliana na hilo swala. Kwa wala hamna kibaya tulichokiongea.
Kingine hamna baya lolote. Yaani kama tu alivyokuambia.
Alafu Tasha, ukiendekeza hizo negativity zako kwa wanaume hatutoboi. Au wanakuja kikazi tu. Umeelewa? People are no longer interested na hayo mambo siku hizi. Au wanakuja kwa lengo la kazi na yote kwa ajili ya kuboresha kazi yetu. Sasa hivi tunatafuta pesa pesa, kazi kazi. Hivyo vitu vingine havipo.
Sasa
alafu amesema kwa hapo njiani anakuja. Kumkafungulia mlango.
Zari, Zu. Hivi huyu kachanganyikiwa au?
Tasha, Tasha, Tasha. Come on mama. Washafika sasa.
Hatuna namna. Waje tuwaone. Kwani shida si wanakuja wakuone tuonane basi. Ngoja waje.
Pole sana.
Kwa hiyo amekwambia weekend ili mnaenda bichi gani?
Hapana, kaniambia nichague mwenyewe eti.
Sasa sikiliza, mngeenda ile bichi fulani hivi inaitwa Globe Beach. Inapatikana huku wapi Igombe, kama unaenda airport. Ni nzuri, ni nzuri kwa kweli, mtaenda mtaenjoy. Hata sio mbaya, ni nzuri tu.
Asante Minza rafiki yangu. Hapa ngoja arudi nimwambie.
Wewe ndio ukale lao alizokuwa anakula wake wenzio hapo mwanzo.
Hakuna chochote shoga yangu. Hamna cha wanawake zangu, hamna cha nini. Ni mimi tu nilikuwa ninashindwa kumuelewa mume wangu.
Hapo.
Oh, jamani Shengo naye arudi. Aki nimechoka kukaa peke yangu.
Hivyo huyu Sundi anajikuta nani kwa mfano? Anajikuta ni Malkia Elizabeth eh? Anajikuta Princess Diana eh? Au anajikuta Beyonce wa kijiji?
Amesema Global Beach. Kirudi nitamwambia. Sijui patakuwa pazuri vipi jamani. Sundi mie.
Dada nijui huyu. Subiri nitamuonyesha kama mimi ni mtoto wa mjini. Sijawahi kushindwa na lolote. Nitamuonyesha. Yaani hiyo weekend na mimi natoka hapa kama nilivyo. Yaani kama nilivyo. Tunakutana huko wote. Yaani tunakutana huko ndo tujue nani mbabe. Wewe bwana utakuwa nayo wewe bwana wewe. Bwana wote wewe.
Tulia. Tulia. Binti.
Simu yangu nipige
Binti. Binti.
Wewe unaona watu tumekaa hapa Zari.
Sio kila kitu tunapigia polisi. Maana huenda unachohisi polisi wanakitaka na sisi tunakitaka pia. Sasa utaamua wakipate polisi ama tukipate sisi.
Zari.
Sawa, tulia. Tulia.
Polisi.
Tulia.
Wanangu mnakujaje hivyo kama watu wasiojulikana kweli bana? Mjue mnaturusha roho. Mimi wenyewe ndo hii hii wanangu. Hebu mtupumzishe basi.
Uko na hofu nini?
Afu we Kim. Yaani watu wenyewe ndo hao. Yaani wanaonekana kabisa majambazi. Mnataka waje kuwafundisha ujambazi. Ah, kami siwezi kufanya kazi na hao watu.
Oe, sisi tumekuja na sabufa letu hapa. Alafu nikiangalia hichi chumba naona chumba kidogo hivi.
Chumba kidogo kweli mwanangu.
Eh.
Kidogo sana.
Kama vipi tuende zetu hapo nje tuka connect ngoma, tupige chai na warembo au vipi?
Kitu tuwapigie nje hapa.
Asili au vipi? Yaani basi na warembo au vipi?
Uhakika. Chimbe.